Amepata mafanikio ndani ya timu ile. Himidi hajacheza hizi timu nyingine, hajachanganya. Ya, na ndio maana nakwambia walibishana bishana pale. Kuna yule mwamba angerudi pale, lakini ikashindikana. Wamemrudisha.
Papa.
Papa watu wakasema Himidi amerudishwa kama kiongozi.
Lakini ni matakwa ya Ibenge. Ibenge ndo amewataka.
Afu kwanza kwa taarifa nilizonazo pia kuna mtu ameachia ngazi pale.
Uongozi.
Nani si wa masoko nani? Mkurugenzi wa masoko si nani? Pale Azam pale napo pana vitu vinaenda kutokea pale. Yaani haya mabadiliko usione haya mabadiliko hayaimbwi Simba tu, hata Azam yapo.
Si timu ya familia lakini
Kuna mtu ana cheo pale ameamua kukaa pembeni, ameona bwana hii kasi mbona kama siiwezi hivi.
Niliwaambia watu waendelee kulumbana tu msimu huu. Kuna mkubwa mmoja msimu ujao asipokuwa makini anakaa kwenye top 3.
Kwa hiyo watu wanataka kupita kwenye njia sahihi. Kwa hiyo hata Azam nao wanataka kupita kwenye njia ambayo imenyoka. Kuna kiongozi Azam ameona bwana haya mambo mimi kama kasi siwezi, kaandika barua bwana, naomba nikae pembeni. Kwa hiyo unaweza ukashangaa pia, ama tusishangae kuona watu wengine pia wanaandika hizo barua.